Naitwa Hawa Asa Mapunda Matemanga, au kwa jina maalum naitwa Hawa Mapunda Matemanga. Huu uwanja na ufahamu vizuri sana, na huu uwanja ulikuwa sio uwanja. Hapa ilikuwa shamba la marehemu mama yangu, tulikuwa tunalima, sisi tulijenga pale kwa Michael Mpanda, tukawa tunalima uwele hapa, unanielewa eh? Baada ya kulima uwele hapa, tukahamishwa hapa na askari magereza. Baada ya kutaka kujenga hapa, tulijenga vibanda vyetu, askari magereza wakaja kubomoa, wakasema hapa ni uwanja wa kwao. Sisi tukaondoka. Baada ya kuondoka, tukahamia mlimani kule Itega, ambaye kulikuwa na mashamba ya marehemu bibi yetu. Kwenda kule Itega, wa CDA wakaja kule wakasemaje, hapa sio kwenu, hivi viwanja tumeshauza. Nikasema haya, sisi tunaondoka. Tukaondoka. Baada ya hapo, huyu baba mwenye hii nyumba akaja akajenga. Baada ya kujenga hii nyumba, kulikuwa na mgogoro, aliipaua na mbao kabisa juu. Sijui mgogoro ulitokea wapi, mimi sifahamu. Enzi ya Magufuli. Huyu baba kakaa, Magufuli alivyofariki, hii nyumba ikajengwa, lakini uwanja ulikuwepo vile vile. Hakuna tukuona nguzo wala nini. Yule baba kajenga, kamaliza, akakaa. Tukauliza, huyu si walimkataza sijenge hapa, imekuwaje? Unaona? Sijui. Unaona? Tukayaacha hivyo hivyo. Sasa leo nasikia kwamba huyu baba anataka kujenga, sijui ni huyu baba, sijui ni mwingine anataka kujenga, ameweka nguzo hapa. Anawekaje nguzo? Ili eneo lilikuwa la shamba la mama yangu. Ili eneo linatumika kwa ajili ya mpira wa watoto. Kama wewe ni mwandishi wa habari, watu wachie uwanja watoto wetu wacheze mpira. Umenielewa eh? Kwa sababu hawa vijana wanachukua nini hapa? Si tizi za mpira. Watakwenda mbele kwa mbele. Sasa unapowekea mikwala kama hii, wanafanyaje? Wawe waizi au wawe majambazi au wawe wakabwa? Kwanza huu uwanja unauaga watu. Umenielewa? Huu uwanja unaua watu. Kama hao watoto mpaka saa 12 wanacheza mpira hapa, sawa, wanaondoka. Wanaenda. Asubuhi saa 12 wanacheza mpira, mazoezi yao, si ndio? Sasa wameondoka ile saa 12, mtu kapita hivi anaenda labda Kikuyu, hawajamvutia hapa akauawa. Umenielewa eh? Kwa serikali wawaachie watoto wetu wacheze mpira. Huu uwanja hatuutambui.
Joseph Temba. Huu uwanja nautambua ni wa muda mrefu sasa, sio wa leo. Na kabla ya kujaa uwanja ilikuwa ni mashamba ya watu. Wakati naingia Kizota hii 1986 nilikuwa hapa Kizota. Eneo hili lote lilikuwa ni mbuga ya kulima. Ilikuwa sio eneo la magereza kama wanavyosema magereza. Magereza yalikuwa yamejengwa kule, lakini taarifa za kwamba eneo la magereza lilikuwa hamna. Hatua ya mwisho ile eneo lilijaa wananchi, wakawa wengi. Wakavamia huku mlimani kwenye maeneo yao ili kuendelea kujenga, familia kupanua uwigo. Matokeo wakaja wakavunjiwa, wakaambia eneo hili ni la magereza, si eneo la Kizota. Kizota na huko tofauti. Kaambia hakuna. Sasa eneo linatumika tangia kizazi cha wazee mababu hawa. Na hao ndio kina mama waliobaki, kama ulivyomsikiza waliotoka hapa sasa hivi, ndio waliobaki. Hakuna wengine waliobaki. Wako wachache sana waliobaki katika uamiliki wa maeneo haya. Baadaye wakaja hawa jamaa wa CDA wakauza haya maeneo sasa. Ikabaki ile eneo likiwa linachezewa watoto. Kulima tena kukaa kumeisha. Sasa njoo kucheza, njoo waanze michezo watoto hapa. Eneo hili kabaki kwa la kwao. Nyumba ya mwisho ndio ile unaiona pale. Huko kwa hamna nyumba. Sasa nasikitika kwa leo kuja kukuta hizi nguzo zimechimbiwa, sielewi ile limeuzwa na nani. Hii ni kifupi tu, siongeaji mengi.
Nini wito wako sasa kwa jiji la Dodoma?
Wito wangu ni kwamba jiji kwanza nalaumu uongozi wetu sisi wenyewe wa kata. Ungekuwa pamoja na hawa vijana leo hiyo wasingekuwa wananyanyasika hivi. Ni sawa kusema hatuna viongozi. Wanajua wanakocheza watoto. Sasa unajua kila siku wanachezaga hapa. Kama ulikuwa na mgogoro, kwa nini usingeingilia kati wao kama viongozi kujua sababu ni nini hao wanyang'anywe eneo liuzwe? Kitu changu cha kwanza hicho kwa viongozi wa kata wenyewe.
Ndio wana makosa makubwa. Sasa mpaka kufikia hatua kuja kuuzwa, naiomba serikali ili eneo lirudishwe. Huyu aliyenunua hapa au aliyepewa eneo hili wakapewa sehemu nyingine. Hawa hawezi kutoka kwenye huu mtaa wao wakachezee kule hazina au waende kachezee Zuzu.
Watoto wazawa, watoto wazawa.
Hao eneo lao kuchezea lingine hamna, ni hili hapa, hamna sehemu nyingine. Kote wameuza. Ombi langu ndio hilo mheshimiwa. Naiomba serikali isikie, kwa sababu natumaini kwamba serikali ina masikio ya kusikia, inasikiliza vilio vya watu na hao wananchi ni wa kwao, ni serikali yenyewe ndio hii. Watoto hao wanaokuwa hawa, tukisema tuwatoe hapa tuwapeleke wakachezee mpira Zuzu, ndio itakuja fujo ambayo hatujawahi kuiona tangia tumezaliwa. Kwa hiyo wabaki hapa hapa watizame na wazazi wao wakiwa kwenye eneo lao hili. Huyu aliyepewa eneo hili akapewa huko Zuzu, mbona maeneo yako mengi? Ndio ombi langu, naiomba kwa serikali itusaidie.
Asante sana.
Tunataka
Tunataka uwanja wetu, tunataka uwanja wetu, tunataka uwanja wetu.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.